Jina lako. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi, pokea mamlaka. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Acha tuungane na wale maserafi, acha tuungane na wale makerubi, acha tuungane na wale wenye uhai wanne. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa uadilifu wako, sante kwa matendo makuu, sante maana wewe ni Mungu mkuu, sante kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Katikati ya Mungu wewe ni Mungu, katikati ya miamba wewe ni mwamba, katikati ya wafalme wewe ni mfalme. Pokea sifa, pokea heshima, maana wewe ni Mungu. Mungu.
Thank you for the great works.
Sante kwa ajili ya ibada hii ya kwanza.
Thank you for this service, this first service.
Naamini ina ibada ya pili utahusika na maisha yetu.
We believe even in the second service, you will deal with our lives.
Tunajua ya kwamba umetuwazia mema,
We know that you are thinking good of us. You have prepared good for us.
umetuandalia mema. Wakati mwingine maisha yetu tumeona kama kitu ambacho hakina thamani,
Another time, sometimes our lives, we see it is something it is not important.
lakini kwa kweli yana thamani mbele zako.
But for sure, you know that it is valuable before you.
Tumefika mahali tumekata tamaa, tumefika mahali tumevunjika moyo, tumefika mahali tumeona hatuwezi, lakini tunaamini ya kwamba neno lako litatusukuma na kufika mahali ambapo tulikuwa hatuwezi kuvuka tukavuke, tulikuwa hatuwezi kuinuka tukainuke, tulikuwa tumekata tamaa tukainuke kwa mara nyingine.
We reach the point we have given up. We reach the point we have given up. Sometimes we see that we cannot. But we believe that your word will push us and let us be the place where we couldn't move, we will move. Where we couldn't stand, we will stand. Where we gave up, we will stand for another time.
Utukufu ni wako, sifa na heshima na utukufu.
Glory is yours, the praises and honor and the glory.
Amen.
Amen.
Even though we first, the Bible said, let Judah go first.
Hata wakasema acha kwanza Yuda atoke.
Well, today, I'm going to preach a 1-hour message in 5 minutes.
Ila leo ninaenda kuhubiri ujumbe wa lisali moja ndani ya dakika 5.
In 5 minutes. In 5 minutes, when Jesus was being baptized,
Ndani ya dakika 5. Wakati Yesu anabatizwa,
the Spirit of the Lord came upon Jesus, and the Bible says, the Father spoke from heaven, this is my beloved Son, whom I am well pleased.
Roho wa Bwana akaja juu ya Yesu. Na Biblia inasema sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye napendezwa naye.
Before he did any miracles, before he did any signs and wonders, the Father was already pleased with him.
Kabla hajafanya miujiza, kabla hajaonyesha ishara na maajabu, Mungu alikuwa tayari ashahubiri pamoja naye.
No signs, no miracles, but the Father was pleased with the Son.
Hakukuwa na ishara, hakukuwa na miujiza kabla ya Baba hajadhihirishwa na Mwana.
That should be telling us God is more concerned about relationships.
Acha nikwambie, hiyo inahusika kuhusu uhusiano.
How many want to have a relationship with Jesus?
Wangapi wako na uhusiano na Yesu?
How many want to have a relationship with Jesus?
Wangapi wako na uhusiano na Yesu?
The Bible says, look, when Jesus was coming out of the water, the Holy Ghost came upon him like a dove.
Biblia inasema katika Luka, Yesu alipokuwa kutoka kwenye maji, Roho wa Bwana akaja juu yake na mbingu.
How many want the Holy Ghost to come upon you?
Wangapi wanataka Roho wa Bwana aje juu yao?
How many want the Holy Ghost to come upon you?
Wangapi wanataka Roho wa Bwana aje juu yao?
This is the missing link of the church.
Hii ndio aina ya kanisa ambayo inasema
People go to church but won't do anything for Jesus. People go to church,
watu wanakwenda kanisani, wanacheza, wanapiga makofi,
they dance, but they don't do anything for Jesus.
lakini hawafanyi chochote kwa ajili ya Yesu.
You got to make up your mind and be a servant of the Lord Jesus Christ.
Unatakiwa umtumikie au uwe mtumishi wa Yesu Kristo.
People come to church,
Watu wanakuja kanisani,
but when they leave church, they sit down on Jesus.
lakini wakitoka kanisani wanakaa chini tu wanamgoja Yesu.
They won't do anything for Jesus.
Hawafanyi kitu kwa ajili ya Yesu.
The Bible says, ye shall receive power.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu.
The Bible says, ye shall receive power after the Holy Ghost come upon you.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu atakapokuja Roho juu yenu.
How many want the power of God?
Wangapi wanahitaji nguvu juu yao?
How many want the power of God?
Wangapi wanahitaji nguvu ya Mungu?
How many want the power of God?
Wangapi wanahitaji nguvu ya Mungu?
Power to do what?
Nguvu ya kufanya nini?
Why you want the power?
Kwa nini unahitaji nguvu?
To win souls.
Kwa ajili ya kuvuna nafsi, kwa ajili ya kuvuna nafsi, kwa ajili ya kuvuna nafsi.
To win souls. To win souls. You should make up your mind. I don't want to be just a Christian that sit down on Jesus.
Sihitaji kuwa mtu ambaye anakaa chini tu anamgoja Yesu.
Listen here.
Sikia,
So many of us, we just go to church, but we don't want to work for Jesus.
wengi wetu tunakwenda tu kanisani na tunajua kama tunahitaji kufanya kazi kwa ajili ya Yesu, lakini hatuvuni nafsi kwa ajili ya Yesu.
We don't win souls for Jesus. I commit to you, you should try to win 12 souls to Jesus.
Nataka nikuambie, unatakiwa ujifunze kuvuna nafsi kwa ajili ya Yesu.
12. Every year, try to win 12.
Kila ambacho ulichokuwa nacho.
And your church, pastor, your church would be so big that you would have to expand if the people get serious.
Mchungaji, kanisa lako watu wakivuna nafsi litakuwa kubwa na litatanuka, na watu wakiwa serious.
The Bible says, do the work of an evangelist and make full proof of your ministry.
Biblia inasema wengine wanaweza kuwa wainjilisti kwa ajili ya huduma.
Okay, I'm going to preach my 5 message,
Sasa naenda kuhubiri ujumbe wangu kwa dakika 5, dakika zangu 5,
my 5-minute message later. I'm going to preach for 5 minutes.
kwa dakika 5 tu, hizo tu.
That's it. So I came all the way from America.
Nimetoka moja kwa moja toka Marekani.
We only do one thing.
Kule tunafanya kitu kimoja,
It's setting the captives free.
ni kuwaweka huru waliofungwa.
People are having bad dreams.
Je, uko na ndoto mbaya?
People have pain in their bodies.
Watu wako na maumivu katika miili yao, wana maumivu katika migongo yao, wana maumivu katika vichwa vyao, lakini katika jina la Yesu,
People have pain in their backs. They got pain in their heads. But in the name of Jesus, God is Jehovah Rapha.
Mungu ni Jehova Rafa.
Okay, I got to hold off on my 5 minutes.
Sawa, niko na dakika 5 tunajua.
So I want to introduce our team from America.
Kwa hiyo nataka nitambulishe timu yetu Marekani.
First we have, by way of America, by way of India,
Kwanza kabisa tunaye ambaye ametoka Marekani, wengine kutoka India.
we have Amy Patel.
Tunaye E Patel.
We want her to come
Uje hapa.
and share what's on your heart. Listen, we would have, for the sake of time, we want to be obedient to the house.
Sikia, tungelikuwa kwa mara nyingine tutajitahidi kuwa watiifu katika nyumba
And so we got to do it in a way.
ili tufanye tu haraka haraka.
God don't take long.
Mungu huwa hachukui muda mwingi.
He goes into a city and he tell unclean spirits to go.
Akaingia katika mji na akamwambia wale watu tokeni.
It don't take an hour to tell an unclean spirit to go.
Hakuambia roho chafu kwa dakika nyingi toka, alitumia muda mfupi tu.
A woman came into church with the spirit of infirmity.
Mwanamke mwingine akaja na roho ya kupooza,
Woman, thou art loose from thy infirmity.
akamwambia roho kupooza toka.
How long did it take to say that?
Ilichukua muda gani kumwokoa?
Man, your sins are forgiven. It don't take long. So I'm going to turn it over to her, let her share in her own way.
Haichukui muda kufungua mtu. Acha tushirikishe kidogo.
How many people want to be delivered from their heart, mind, and their body from the Lord?
Wangapi wenu wanataka kufunguliwa kutoka katika fahamu, moyo hata na miili?
Raise your hands. How many have been asking the Lord for healing?
Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuponywa?
Come on, praise, show me, show the Lord.
Kama unataka ufunguliwe,
He wants to know right now who has a humble heart right now to hear this message.
ambaye ana moyo unyenyekevu sasa, nitakuonyesha jinsi gani mimi ni Mhindi, lakini sikumjua Yesu, lakini akanifungua kwa maombi mamoja tu.
I'm going to show you how, as a Hindu, as an atheist, not knowing Jesus, how he delivered me with one prayer. Who wants to hear that prayer? Come on, come on.
Wangapi wanataka kupokea hayo?
Who wants to hear that prayer, church?
Wangapi wanataka kusikia haya maombi yaliyoniokoa?
Born and raised Hindu. I didn't know who God was. I didn't know who Jesus was.
Mimi ni Mhindi, sikumjua Mungu yukoje wala ni nani.
Coming from an immigrant family, I was first generation born in America.
Ni wa mzaliwa wa kwanza katika jamii yangu kule.
As a typical family, what do your parents do? They work hard. They're not home.
Wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi kwa bidii.
But they love you, but they don't know how to show love.
Najua wengine wanakupenda lakini hawawezi kuonyesha upendo.
But who knows Show love?
Lakini nani anajua jinsi ya kuonyesha upendo? Ni Yesu.
Jesus. In a time that I was broken, depressed, anxiety, health issues, back pain,
Wakati ambako nilikuwa nimevunjika, nimeshindwa, niko na hofu na mashaka, hali ya afya ni mbaya, ninaumwa.
someone led me to a doctor.
Mtu mmoja akanipeleka kwa daktari
And I said to the Lord 5 months before I met him,
na nikasema miezi 5 kabla sijakutana naye,
because I was so heartbroken,
kwa sababu nilikuwa nimevunjika moyo kabisa, nikamwambia Bwana,
I said, Lord, send me people to help me heal.
nitumie watu wanisaidie kupona,
Never let me feel this pain in my heart ever again.
usiniache niendelee kusikia maumivu haya katika moyo wangu tena, na wache nijue kwamba unasikia maombi haya.
And let me know that you heard this prayer. That's all I said.
Hayo ndiyo tu niliyosema.
I didn't know who I was talking to.
Sikujua naongea na nani, lakini akanikomboa.
Oh, but he delivered. He delivered.
Yeye kweli anafungua.
I walked into a doctor's office.
Nikaenda katika chumba cha daktari, akaniambia katika siku ya kwanza,
He said to me on our first day, I know you're meant to you're here for your back pain.
najua uko hapa kwa ajili ya maumivu ya mgongo wako, maumivu ya mgongo wako.
5 years back pain. Could not even sit in a chair.
Sikuweza hata kukaa kwenye kiti.
I think I'm meant to help you spiritually. I think I'm meant to help you spiritually.
Na nadhani nahitaji kukusaidia kiroho.
Okay, I don't know what that means.
Sijui hiyo nilikuwa namaanisha nini.
One day I come into the office crying, heartbroken, depressed, crying every day for 1 year.
Lakini siku moja nikaenda katika ofisi nikiwa ninalia, moyo umevunjika. Kila siku nikilia kwa ajili ya kuhitaji msaada.
I didn't know what we were doing. He said, repeat after me.
Sikujua nini nafanya, lakini akaniambia rudia baada yangu.
As a Hindu, atheist, not knowing Jesus, I repented.
Kama Mhindi, kama Mwahindi wasiomjua Yesu kabisa, lakini nikatubu.
I repented for every lie the enemy told me.
Nikatubu kwa ajili ya kila uongo ambao adui aliniambia.
Everything I believed was a lie.
Kila ambacho nilikiamini ambacho kilikuwa ni uongo, hakikuwa na thamani wala hakiweza kuokoa.
I'm not worthy. I'm not good enough. I'm depressed.
Nilikuwa nimekata tamaa, nimekataliwa, ninaumwa, nimeachwa, niko kabisa mbali.
I'm rejected. I'm sick. I'm abandoned. The list is long. I repented for 20 things.
Nikatubu kwa mambo 20.
He said to me, visualize the lies of the enemy written on a piece of paper.
Kila ambacho aliniambia kilionyesha uongo wa shetani ambao nini nafanya.
But I was desperate and brokenhearted.
Ila nilikuwa wazi, nikaacha.
I would have done anything.
Sikuweza kufanya chochote.
And when we were done, I felt gray smoke coming out of my body.
Na tulipomaliza nikahisi neema nyingi inaingia ndani ya mwili wangu.
I felt like an elephant got off of my chest.
Nikasikia hata afya katika kifua changu.
And in that moment, I was able to breathe for the first time.
Na katika wakati huo nikasikia kama naweza kupumua vizuri kwa mara ya kwanza.
I didn't know how I was living before, but I loved it.
Sikujua mara ya kwanza nilikuwa naishije, ila nikapenda ile.
In that moment, I felt the Holy Spirit.
Kwa wakati ule
I didn't know what it was then, but I was filled with the Holy Spirit.
nikahisi Roho Mtakatifu. Sijui mnasemaje, lakini nikahisi Roho Mtakatifu.
And he said, you are worthy.
Na akasema, wewe ni wa thamani, wewe ni mwema.
You are good enough. And in that moment, I had a vision of Jesus.
Na kwa wakati ule nikapata maono ya Yesu.
I didn't know who he was, but he sure knew who I was.
Sikujua yukoje mwanzo, lakini akanionyesha jinsi nilivyo.
I'll tell you a quick testimony.
Na kuambia ushuhuda mkuu, mama yangu miezi 2 tu iliyopita, yeye bado ni Mhindi, bado anafanya mambo ya Kihindi yale.
My mother, only 2 months ago, she's still Hindu, still practicing Hindu. So one day, I repented.
Lakini siku moja akatubu.
I repented for how that she was not able to be there for me as a little baby.
Siku moja nikatubu kwa jinsi ambavyo hakuweza kuwa kwa ajili yangu.
Because she worked so hard to provide for me.
Ni kweli anafanya kazi kwa bidii ili kupata vitu kwa ajili yangu.
She was never home, never hugged me, never took me to school.
Hajawahi kukaa nyumbani, hajawahi kuniacha shule.
I repented for forgiveness towards her and my father.
Japokuwa hakunipeleka shule kwenda, nikatubu pia hata kwa ajili ya baba yangu.
And in that moment, the Lord delivered my mother of her depression.
Na kwa wakati huo Bwana akamfungua mama yangu kutoka katika hali ya mkandamizo.
She called me one day.
Akanipigia siku moja akiniita.
She's like, every day I would wake up with now such happiness and joy in my heart. What is that?
Alikuwa akiniita akaniambia, mbona kila siku kama naamka nasikia na furaha moyoni?
Oh, Mom, that was Jesus.
Mama, nikamwambia huyu ni Yesu.
Yes, yes. Praise Jesus.
Ndio, ndio, asifiwe Yesu. Hii ni nchi yangu ya kwanza
But I come to America.
kwa kutoka kule Marekani moja kwa moja.
I wanted to be American too.
Na
I'm honored to be American.
nina heshima kuwa Marekani pia.
But now, I'm African!
Lakini sasa niko Afrika.
I am African now!
Niko Afrika, haleluya.
And I'm honored to be in Africa.
Niko hapa Afrika sasa.
5 years ago, God called me to Africa.
Miaka 2 iliyopita Mungu aliniita Afrika.
And I say,
Kiti.
God was patient and sit and wait for me 5 years.
Lakini yeye alikuwa ametulia ananingoja kwa miaka 4.
Pastor Lynn talked about the chair. I was there sitting in Jesus' lap and wait.
Mara zote amekaa akingoja, akiningoja, akiningoja Afrika.
He was waiting for me. He was called for Africa. Last year, I decided to take away the chair and walk.
Mwaka uliopita nikaamua kuacha kiti na kutembea.
And I asked God, I need a miracle.
Na nilipoanza nikaona muujiza.
I'm tired to be the chair, God. I come to preach the word of God.
Naenda kuhubiri injili duniani.
And I don't do nothing.
Na nitafanya hivyo.
I've been in Bible school for 5 years, but I still in the chair.
Nitafanya shule. Nikasoma kwa miaka 4 shule ya Biblia, lakini bado nimekaa.
Hi, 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 wait, wait, wait.
Na ngoja tu, sifanye chochote.
It's not what God called me.
Je, hakuna aliyeniita?
He called me to get on the microphone.
Je, ameniita
He preached in Africa.
ameniita kutumika Afrika?
I asked for miracle.
Nikaomba muujiza.
You should ask for miracle.
Unatakiwa uombe muujiza.
Because when you ask for miracle, God give a miracle to you.
Unatakiwa uombe muujiza. Unatakiwa uombe muujiza juu yako.
You ask for miracle.
Unatakiwa uombe muujiza.
What he gave it to you, you have to accept because you ask it.
Mungu atakupatia. Atakupatia kile unachoomba.
And I ask it. I was in Brazil, this is my family, and God was very clearly.
Nami nikaomba kuhusu familia yangu.
This family, your black family, is bye-bye.
Hii familia yako.
He said, no more this family.
Nikasema sitahitaji tena familia ya hali hii.
I'm going to give you a new family.
Nataka mabadiliko ya familia yangu.
But he don't talk with Africa. He didn't say anything. I came into America.
Nikaja Marekani nikiomba muujiza, na akasema
I asked him for miracle. And he said, I call you to preach the world in Africa.
nataka ukahubiri Afrika.
And I believe it.
Na nikaamini.
This time I say, yes, God, I'm going.
Wakati huu sasa nikakubali, nikasema Mungu nitaenda.
How? How I'm going to Africa?
Nitaendaje Afrika?
I don't know nobody in Africa.
Nitaendaje Afrika?
But God has his own way.
Lakini Mungu ana njia zake.
When you ask him, he call you.
Unapoomba anajua, anatafuta njia ya kufanya, kwa sababu anakujua anaweza kufanya.
He find a way. Don't worry about. When he call you to go any city, preach the word of God, God find a way.
Atatafuta njia ya kufanya.
You believe it.
Ukiamini, ukiamini, ukiamini.
You believe it. You believe it. I don't think so.
Siamini kama unaamini.
Nobody believes it here.
Je, unaamini?
You believe it.
Je, unaamini?
You believe it.
Je, unaamini?
You believe it.
Je, unaamini?
The same spirit raising God from the dead is in you.
Roho yule yule aliyemfufua Yesu ndio huyo huyo hata yuko ndani yako, yuko ndani yako.
Is in you. Is in you. You believe it. You believe it.
Ukiamini, ukiamini.
I don't think so.
Sijui kama unaamini.
You believe it.
Je, unaamini?
Come on, church.
Je, unaamini?
Come on. You believe it.
Je, unaamini hilo?
Say, the same spirit raising God to the dead is inside me.
Sema huyo, sema roho yule yule aliyefufua kutoka kwa wafu yuko ndani yangu.
If it's the Holy Spirit is inside me, I can do all things in Christ.
Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, ninaweza kufanya mambo yote.
What is it call you for? What's your call?
Nini ambacho umeitiwa?
Tunaposoma neno la Mungu mara nyingi tunachanganyikiwa, tunasoma kama mtu anatembea anapita tu barabara hivi, alafu anafikiri amesoma, lakini ni kama amesema kusikia katika masikio ya akili za nyama na damu, lakini sio katika masikio ya ndani na wala sio katika kuelewa kwa uelewa wa rohoni. Anaona kwamba amekwisha sikia kile ambacho amekisoma, lakini Biblia inasema katika Rumi 10:17, imani huja kwa njia ya kusikia na kusikia neno la Kristo. Sasa tukiunganisha kama mwanzo kulikuwa kuna neno, na huyu neno alikuwa kwa Mungu, na huyu neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo mtu akipata imani kwa njia ya kusikia neno, amesikia Mungu mwenyewe ambaye ni neno akizungumza na yeye. Biblia inasema pia mpanzi aliondoka kwenda kupanda mbegu. Katika mbegu hizo alizotupa ziliangukia katika sehemu nne za udongo. Udongo unaitwa njia, udongo unaitwa mwamba, udongo unaitwa kwenye miba, na udongo unaitwa udongo mzuri. Na mazao yake yalikuwa tofauti. Mazao ya kwenye barabara hayakupatikana, ndege alichukua. Mazao ya kwenye miba yalisongwa, hayakuweza kuzaa kikamilifu, na mazao ya kwenye mwamba yalichangamka kwa muda wa ubichi, ukame ulipokuja kakauka, na udongo mzuri ulichangamka na kuendelea kuzaa matunda 60, 100 na 80. Bwana asifiwe sana. Nilipokaa nikifikiri Mungu anataka kuongea nini Kutokana na tafsiri ya Yesu Kristo alipoambia wanafunzi wake mfano huu, alisema ya kwamba mbegu ni neno la Mungu, shamba ni moyo wa mtu. Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu anajaribu kusema na wanadamu, ambaye neno analolisema ni yeye mwenyewe, na anataka kuwaambia wanadamu, mimi nataka nikae ndani ya moyo wako ambao ni shamba, na ukiniruhusu nikae ndani ya moyo wako ambao ni shamba, mimi ndiye nitakayeyachukua maisha yako na kuyaongoza. Na ikiwa wewe mtu ambaye ni mwanadamu, katika mwili wa nyama na damu unahitaji chakula. Mimi ni kila chakula, wewe ukaniangalia ukaniambia chakula hicho ni kitamu kweli, hata mimi naona mate yananitoka. Lakini wewe ukichukua hicho chakula ukakitia mwilini, wewe ndio utakayekuwa na afya au mimi nitakuwa na afya? Mimi ninayekula, acha nikusaidie kujibu. Mimi ninayekula ndiye nitakayekuwa na afya. Katika mwili wa mwanadamu kunahitaji vyakula vya aina nne. Kunahitaji vitamini, kunahitaji minerals, kunahitaji wanga, kunahitaji protein. Protini kwa ajili ya misuli, wanga kwa ajili ya nguvu, protini, vitamini pamoja na minerals kwa ajili ya defensive na kwa ajili ya kufanya mwili uweze kufanya kazi vizuri na kupigana magonjwa. Ukikosa hivyo vyakula katika mwili wa mwanadamu, tayari umefungua mlango wa mashambulizi ya magonjwa kulingana na udhaifu ulionao. Katika roho yako kama muamini, ikiwa utategemea tu Bishop Massawe asimame hapa atafune, yeye anakwenda kukutana na Mungu, anaongea na Mungu, yale maneno Mungu anayomfunulia anaweka moyoni mwake, alafu yakianza kumbadilisha yeye, akija hapa anakuendelea, anakuambia mabadiliko yake, na wewe unasikia, anakupa information kufuatana na mafunuo aliyoyapata kwa kule Mungu alikokuwa amemfunulia na kumwezesha wewe usikie pia. Nia ya Mungu ni kutaka kukuchochea wewe pia uwe na hamu na shauku ya kukaa wewe na Mungu, ili akupande hilo neno, ili kusudi hilo neno litakapopandwa ndani ya moyo wako liweze kuzaa sawa sawa na neno la Mungu linavyosema ya kwamba rema bosikarabashanda, yeye Mungu wa mbinguni ni mkulima, Yesu Kristo ni mzabibu, mimi na wewe ni matawi. Tukikaa ndani yake, neno lake likikaa ndani yetu, tunaweza kuzaa, na tukiwa tunaweza kuzaa, tumuombe Baba neno lolote kwa jina la Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu atalifanya. Atalifanya kwa nini? Kwa sababu anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Na ili neno likae ndani yako, unawajibika wa kukaa chini na kulichukua lile neno ukalitie ndani yako. Unalichukuaje? Utasoma, utasikia katika neno la Mungu. Unaposikiri unapokea. Yesu alipojaribiwa, mwovu alipomletea maneno, Yesu alimjibu, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Wewe unapokutana na matatizo yoyote yamejengwa katika mfumo wa maneno, linaweza kuwa ni tatizo limekuja katika mfumo wa neno. Je, una neno katika Biblia utakalomjibu shetani au tatizo? Imeandikwa, imeandikwa. Au utasema, mtumishi Massawe, nina matatizo haya, neno la Mungu linasemaje? Mzee Massawe ndio aanze kulikoti na kukwambia wewe. Mungu anataka wewe uanze kuweka neno lake ndani yako. Mtu mimi kwa Mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, heri mtu asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, akusimama katika njia ya wakosaji, wala akukaa barazani mwa wenye dhambi, bali hufurahishwa na neno lake na sheria ya Bwana ya neno lake, na katika hilo neno ufikiri usiku na mchana. Biblia inasema yamjazayo mtu ndio yamtokayo. Ukitia neno la Mungu kwenye moyo wako, Daudi akasema nimeliweka neno lako ndani yangu ili nisikutende dhambi. Kitabu cha Biblia ni makubaliano, binding contract. What is binding means in Swahili? Binding contract. What means a binding contract?
Agano lisilovunjika.
Agano la makubaliano, hizi makubaliano. Kama unaenda kununua kitu, kama unanunua shamba, kuna waraka unaandikwa. Mkataba. Neno la Mungu ni mkataba kati ya mwanadamu na Mungu. Unaposhindwa kujua mkataba wako unasema nini, hauwezi kujua haki zako, huwezi kujua yale unayotakiwa usifanye, huwezi kufikia makusudi yako, utashindwa kuishi maisha yenye ukamilifu. Humu kuna habari zako, humu kuna nguvu za Mungu, humu kuna uwezo wa Mungu, humu kuna majibu yako. Anza leo, weka agano na Mungu kama ilivyoandikwa Zaburi. Huyo mtu anafurahishwa na neno la Bwana. Neno hilo ulifikiri usiku na mchana, haufikiri kitu kiko nje, kinafikiriwa kilichoko moyoni mwako. Na huyo mtu atakuwa sawasawa na mche uliopandwa kando ya vijito vya maji, jani lake halitakauka, atatoa matunda kwa wakati wake, na kila atakalolifanya atafanikiwa. Joshua mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 8, kuweka kwa kifupi. Mungu akamwambia Joshua, tazama mtumishi wangu Moses amekufa, wewe ndio utakayewarithisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Lakini unatakiwa kitabu cha maneno haya kisikutoke moyoni mwako, kisikutoke akilini mwako, kisikutoke maishani mwako, ili uweze kufanikiwa katika njia zako zote. Mtoto wa Mungu, kama kuna uvivu uko nao katika maisha yako ya kiroho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo uvivu leo uondoke, hilo pepo la uvivu liondoke. Mchungaji Massawe hawezi kwenda kula, yeye anakutembea kwenye mdomo kama ndege kila siku. Anza mwenyewe kumtafuta Mungu na neno lake. Habari zako ziko hapa, majibu yako yako hapa, tabu zako majibu yake yako hapa. Anza kusoma neno la Mungu likafanyike uhai sawa sawa neno la Mungu. Mungu awabariki.
Alafu waambie nini kitakachoanza kuanzia kesho.
Will you tell them what is going to happen from tomorrow?
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwanza kabisa leo tumeheshimika
First of all, today we are honored
kwa sababu dunia nzima iko Yombo.
because the whole world is here in Yombo.
Amen.
Mungu anapotaka kufanya kitu
When God wants to do something, He sends His prophets.
huwa anatuma manabii. Alipotaka kumtoa Israeli kutoka Misri
When he wanted to shift Israel from Misri, from Egypt, he sends the prophets.
alituma nabii. Na sasa Yombo kuna kitu Mungu anafanya.
Even here in Yombo, God is doing something.
Ametuma manabii kutoka Brazil,
He sent the prophets from Brazil, from India, from America, and from Kenya.
kutoka India, kutoka Amerika na kutoka Kenya. Tony Toi yupo.
I'm here, Tony.
Wiki tarajia mambo makubwa.
We expect great things.
Kuna vitu ambavyo mkono wa mwanadamu hauwezi kukusaidia,
There are things that the hand of man cannot help, but the hand of Lord can do.
lakini mkono wa Mungu unaweza kukusaidia. Tarajia mkono wa Mungu wiki hii.
Expect the hand of the Lord to touch you.
Wacha nisiongee mengi, ila ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya Bishop Massawe.
Let me not speak much, but I thank so much God for the Bishop Massawe.
Mungu akubariki pamoja na watumishi wa Mungu.
May God bless you and all other men of God.
Asanteni sana kwa kutuheshimu.
Thank you so much for honoring us.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tuonane jioni, nawapenda bure.
Tony is loving you for free.